Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vinavyopatikana hapa katika chaneli yetu ya MC Chawa Online TV. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika viunga hivi vya Mtama. Leo hii tumetembelewa na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo CCM Taifa, ndugu CPA Amos Gabriel Makalla. Ametembelea katika viunga hivi vya Mtama, amekuja kuzungumza na sisi. Nini amesema, nini ameongea, twende pamoja tukaangalie. Usisahau pia kusubscribe, kulike na kucomment na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu zinapotoka kila muda. Twende tukaangalie nini amekisema kwa pamoja.
Haya, Nape Nnauye, mnasemaje kwa haya aliyoyafanya?
Nape! Nape!
Nape! Nafikiri mmenielewa. Ndugu katibu mwenezi wa Chama chetu cha Mapinduzi Taifa, karibu uongee na hadhara hii ya wananchi wa Mtama. Karibu sana.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Muonyeshe jirani yako mikono hivi. Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Nape oye! Mtama oye! Wewe Nape wewe, uache hii tabia ya kunidanganya. Anasema kaka, utapita kuna watu wachache utawasalimia. Hawa ndo watu wachache. Huu sasa si mkutano wa hadhara. Jipigieni makofi wana Mtama. Mwenyekiti wetu wa mkoa wa Lindi, katibu wa mkoa wa Lindi, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa hapa mnao wawili, Bwana Daudi ambaye ni mdeki kupitia mkoa wa Lindi, naye Nape Nnauye ambaye pia ni mbunge wa Mtama, kamisa wetu mkuu wa wilaya wa mkoa wa Lindi, kamati ya siasa ya mkoa, kamati ya siasa ya wilaya, wenyeji wetu na kamisa wa wilaya, viongozi mbalimbali, madiwani wote mlioko hapa na wazee wa mji huu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niseme nisiseme? Mimi Mtama ni nyumbani. Nitawaambia kwa sababu gani. Mimi nilikuwa mweka hazina wa Chama cha Mapinduzi. Safari hii narudi mara ya pili kuwa mjumbe wa kamati kuu. Dereva wangu anaitwa Moka, kwao Kiwalala pale. Pale ndo Moka anapotoka. Kwa hiyo nilikuwa nakuja, walinipa jogoo mkubwa kama mbuzi. Kwa hiyo huku nilikuwa nakuja sana kwa sababu ya dereva wangu Moka, kila nikipita lazima aende kwao. Kwa hiyo toka wakati ule na wakati huu Mtama imepiga hatua kubwa. CCM oye! Niwashukuru sana kwa mapokezi makubwa. Nyie mlisema nasalimia. Mkutano huu ni mkubwa. Ule waliokuja kutengeneza maigizo hapa ni robo tu. CCM oye! Maana yale naita maigizo. Sema maigizo. Maigizo. CCM oye! Huu ndo mkutano wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, niwashukuru kwa mapokezi makubwa, niwashukuru kwa namna ambavyo, onyesheni mabango. Onyesheni mabango. Mabango hapa yanajieleza wazi kwamba wanamtama Mnamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Mbunge wenu ameeleza mambo mengi sana yaliyofanywa. Tukianza kuyaeleza moja baada ya nyingine tutachukua muda mrefu. Uongo kweli? Nataka niwahakikishie Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wa vitendo, sio rais wa maneno. Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka alama kila kitongoji, wakati mwingine kila kijiji, kila kata, kila wilaya, kila jimbo, ni Tanzania nzima. Na ndio maana watu wanapoweka mpira kwa pani hawawezi kushindana na Dr. Samia Suluhu Hassan. Huo ndio ukweli. Wananchi wa Tanzania wameguswa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kila kitu. Wengine maji, wengine elimu, wengine umeme, wengine afya, wengine barabara, wengine majengo ya utawala. Kila mahali Dr. Samia Suluhu Hassan amewagusa Watanzania. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo Mtama, Nape ameongea. Mtama tunaijua. Ndugu zangu, hatua ya kuwa na halmashauri yenu ni hatua ya kuelekea katika maendeleo. Huwezi ukawa na shida ya ardhi, unatafuta hati, unataka upimiwe kiwanja, uende Lindi mjini. Mmeletewa halmashauri yenu ya Mtama. Mambo mengi ya kushughulika na wananchi yapo katika halmashauri, lakini atakuja mtu hapa kashiba maharage anasema hakuna chochote kilichofanywa. Mpuuzeni. CCM imefanya mambo makubwa. CCM oye! Leo mtajenga stendi, leo mnajenga jengo, leo mtafanya hiki. Vijiji vyote vina umeme kasoro kimoja, na ukicho kijiji kinafikiwa. Tumpe nini Dr. Samia Suluhu Hassan? Ndio maana mimi naamini kwamba kuna maeneo Dr. Samia hata asipofika mtampa kura. Uongo kweli? Je, na hapa mnaniahidi kwamba Samia hata asipokuja mtampa kura? Kazi zake zinajieleza vizuri sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi yamefanywa, lakini pia hapa anaye msaidizi mwakilishi wa wananchi Nape Moses Nnauye. Huyu namjua, huyu mdogo wangu namjua vizuri, namjua machachari yake, namjua ufuatiliaji yake. Mmepata kijana, endeleeni kumtumia. Hapa CCM oye, walikuja wakasema kuanzia leo tunafanya operation, kambi itakuwa hapa, Nape bye bye, Samia bye bye. Hata fomu za maadili wameogopa kusaini, kwa hiyo hawatoshiriki uchaguzi. Kwa hiyo yale ni maneno ya uongo, ni sawa na maneno ya kwenye kanga. Wao ndo hawapo, Samia atakuwepo na wengine watakuwepo. CCM oye! Nilipowasikia wanafanya mazingaombwe pale na maigizo ya kupeana na korosho, nikajua Nape hayupo jimboni. Akikanyaga jimboni atawaumiza. Mmeona kitu kile? Mmemwona yule katibu wa wilaya? Tayari washaumia. CCM oye! Naomba tuendelee kushirikiana na serikali. Naomba muiamini serikali. Mambo ya stakabadhi ghalani yamewasaidia wakulima.
Chede akiendelea na taratibu wa upande wa kamera yetu. Turudi hapa studio, baada hapo tutaendelea upande wa magazeti ya michezo na burudani.
Yeah.